Hello mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu kama kawaida ni Christina Shusho, na hapa ni meza ya hekima za Bitina. Kazi yangu moja tu ni kutoa ushauri. Hii sio sheria ya Musa, ni ushauri. Ukitaka uchukue, ukitaka potezea. Kama haukufai tupa kule. Ukiona unakufaa, take it, swallow it, na utaona matokeo. Na chochote ninachokuwa nakizungumza hapa kinasaidia wengi, kwa sababu kwanza kilianza kunisaidia mimi. And now topic yangu ya leo ni nini? Kuna watu bwana, watu wana tabia. Mimi nikikosana na mtu mmoja, nalianzisha natangaza kila pahali, yaani mpaka mabango naenda ndani na print poster, achafuke achafuke, na mchafua kwa sababu tu mimi nimekosana na wewe. No, jambo hili halifai. Ukikosana na mtu, kosana naye wewe, na usitake watu wote wakosane naye. Mkipishana na mtu, pishaneni ninyi wenyewe. Sasa sio kwamba utoke sasa uende kumchafua ili kila mtu amwone mbaya mbaya mbaya. Hapana. Unayemwona kichefuchefu wewe, kuna mtu mwingine anamuona ni sukari. Lamba sukari, eh? Anamuona sukari ndugu yangu. Kwa yule unayemwona hakufai, anamfaa mtu mwingine. Mwache baba wa watu, mwache mama wa watu aendelee na maisha. Kama mmeshindwana ninyi, mwache yeye aendelee. Kuna wengine ambao wa aina yake ambao watapatana tu. So unakuwa kilanga, umekosana na mtu leo, basi kila pahali kumchafua, kumsemea mbaya, haifai. Asiye kufaa anamfaa mtu mwingine. Unayemwona hana maana leo, atakuwa na maana kwa mtu mwingine. Kama mmekosana, iwe ni wewe, lakini sio kwamba akosane na kila mtu. Asiye kufaa wewe anamfaa mwingine. Kisicho na maana kwako, kwa mtu mwingine kitakuwa na maana. Kilicho cha udongo kwako, kwa mtu mwingine atakiona ni dhahabu. Usichafue mtu kwa sababu umekosana naye. Mwache aendelee na maisha yake, lakini pia atasaidia watu wengine. Kama ameshindwa kukusaidia wewe, haina maana hawezi kusaidia mtu mwingine yeyote. Sasa unataka kuweka mpaka na matarumbeta, unataka uende mpaka redioni, uende kumchafua mtu, nalipa na hela kumchafua mtu ili iweje? Uende kwenye TV ili iweje? Kama hakufai wewe, kwa mwingine ni mzuri tu. Kama ameshindwa kufanya kazi kwako, haina maana anashindwa kufanya kazi kwa mtu mwingine. Mwache aendelee na maisha yake. Mshukuru Mungu kwamba alipita kwako na mmeshindwana, mmepishana, yameisha, lakini kwa mwingine itakuwa sawa. Mimi yangu ni ushauri tu. Just take it ukiona kwamba inakufaa. Na usitumie nguvu nyingi kutaka kuona huyu mtu mpaka afe, apotee, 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 apotee ili wewe unafaidi nini huyu mtu akipotea? Unafaidi nini huyu mtu asipoendelea? Si muache. Kama kwako ameshindwa, basi kwa mwingine huenda atatoboa. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama litakufaa lichukue, kama halikufai achana nalo, na kama unaweza niandikie comment hapo. Kama kuna mtu alikupiga niambie, nitakuja kusaidia kumpiga. Asante, this is Christina Shusho. Thank you so much.